Ufalme wa Mungu ambao ni sawasawa na ufalme wa mbinguni ni sawa. Ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni sawa. Ni Mathayo ndiye amesema ufalme wa mbinguni, lakini waandishi wengine wa Agano Jipya wote wametumia ufalme wa Mungu. Ni kitabu cha Mathayo tu. Lakini tunaposema ufalme wa Mungu tunamaanisha ufalme wa mbinguni. Lakini nini maana ya ufalme wa Mungu? Kwa sababu Mathayo 24 mstari wa 14 inasema tena injili ya ufalme itahubiriwa kwanza, kutokana na misukosuko na matatizo ya maradhi, ya natural disaster, majanga ya asili, ya mavita, mambo mbalimbali yanayoendelea kuitikisa dunia ya sasa hizi. Lakini kabla ule mwisho haujafika, kabla Yesu Kristo hajaja duniani, lazima kwanza injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe duniani, habari njema za ujio wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Sasa lazima watu wafahamu nini maana ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni mpango wa Mwenyezi Mungu kuweka serikali ya kifalme hapa duniani kupitia mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Nimesema ziko forms of government hapa duniani. Kuna ufalme, lakini kuna demokrasi. Demokrasia, nchi yetu ni taifa la kidemokrasia. Ni mfumo wa serikali uliotengenezwa na wazungu baada ya kitu kinachoitwa French Revolution. Kabla ya French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa karne ya 18, duniani kulikuwa hakuna kitu kinaitwa demokrasia. Na demokrasia ulikuwa ni mpango wa wazungu kutumia mfumo wa serikali huu kupora rasilimali za wanyonge ambao wataweza kuwakandamiza. Na demokrasi ndio imeua bara la Afrika. Demokrasi ni mfumo wa serikali ulioua bara la Afrika. Lakini mpango wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu hapa, yani Mwenyezi Mungu anaposema ni muumbe mwanadamu akatawale kila kitu hapa duniani, awe na serikali ya kifalme hapa duniani. Baada ya Daudi ikaja sasa Isaya, Mungu akawa sema kwamba mfalme wa wafalme au anayekuja kutawala duniani ni yule atakayekiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu alimpokonya Ibilisi, alimpokonya shetani alipokwenda kuzimu, alipokufa, alikwenda kule akachukua mamlaka yote. Aliponyanyuka na kufufuka, Mwenyezi Mungu alimkabidhi mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo tunahitaji serikali ya kifalme inayomtambua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Sasa ili uweze kujua maana ya ufalme wa Mungu, lazima kwanza tujifunze nini maana ya neno ufalme. Ufalme hapawezi kupatikana na ufalme duniani mpaka kuwe na vipengele vifuatavyo vitatu. Ili pawepo na ufalme au kingdom, lazima pawepo na mfalme. Tutakuja kumuona mfalme ni nani sasa hapa. Lakini hapawezi kuwa na mfalme bila kuwepo mpaka. Yaani napozungumza mpaka ni watu ambao ni watu ambao wamekuwa na a territory, wana boundary, wana mipaka ya nchi yao. Wale watu wana utamaduni unafanana, na kiongozi wao ni mmoja, na imani yao ni mmoja, yani mfumo wao wa maisha unafanana, utamaduni wao ni mmoja. Kwa hivyo lazima wawa watu ambao ni taifa, ambao ni falme, lazima kuwe na mipaka. Tutakuja kuona namna ambavyo Mungu alipoamua kutengeneza ufalme wa Mungu kupitia nabii, kupitia baba wa imani Ibrahim, aliweka mpaka mipaka ya taifa la Israeli ambalo ni taifa la Mungu. Lakini hapawezi kuwa na ufalme duniani kama hakuna sheria. Yaani lazima ziwepo sheria ambazo zitaendesha hiyo serikali. Ndio maana sasa hii inaitwa agano. Inaitwa agano. Kuna agano la kale na kuna agano jipya. Agano ni contract term, kwa sababu sheria, katiba ni agano, ni mkataba baina ya wanaotawaliwa na wale wanaotawala. Wanaweka mkataba, ndio unaitwa leo wanaita katiba. Lakini kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, katiba inaitwa agano. Kwa hiyo kuna agano la kale Mungu alifanya na Ibrahimu, lakini kuna agano jipya ambalo Mungu anafanya kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yani yeye ndio agano jipya. Sasa sisi tunaishi agano jipya sasa hizi. Ina maana lazima tumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini tufuate sheria, kwa sababu hii ndio sheria, hii ndio katiba itakayoongoza taifa ambalo mfalme ni Yesu Kristo na lenye mipaka yake. Hii ndio constitution. This is the law book. Ndio maana inaitwa Testament inaitwa a New Testament. Testament, watu wa sheria mtanisaidia kuwaelewesha watu, is a law terminology, contract, agano. Kwa hivyo tunapomuona Mheshimiwa Magufuli ameshika katiba ya Jamhuri ya Muungano alafu anaapa kupitia Biblia, this is the contradiction wapendwa. Ile katiba ya Jamhuri ya Muungano ni katiba na hii pia ni katiba, lakini rais anapokwenda kuapa anaapa kulinda ipi? This is the contradiction kabisa. Tunamwongopea Mungu. Wazungu wametudanganya waliotuletea demokrasi kwamba rais aape kupitia Biblia au kupitia Quran alafu aape kulinda katiba. Ni two different systems kabisa. Alafu huu ni uongo ambao tuliofundishwa na wazungu. Wapendwa watu wa Mungu, tufungue macho, tujitambue wa Afrika, tujitambue watu wa Mungu. Sio tu lazima Waafrika, watu wowote wa Mungu wajitambue kwamba huu mfumo wa kumchagua kiongozi wa nchi anashika Biblia na anashika katiba, huu mfumo ni mfumo wa kishetani. Tunamchanganya Mungu, wakati amri ya kwanza Mungu tusimsujudie sanamu. Huu tumeimfanya sasa demokrasi imekuwa ni sanamu, ni modern technology ya paganism hii. Kwa hivyo wapendwa, hivi ndivyo vipengele vya ufalme. Panapokuwa na ufalme, Tanzania hii kama ni falme, lazima kuwepo na mfalme. Kwa hiyo tukisema ufalme Tanzania, tukiamua iwe mfalme, mfalme wetu labda atakuwa Rais Magufuli. Sasa hatutamwita tena Rais Magufuli, tutamuita Mfalme Magufuli, Mfalme John Magufuli. Tutakuwa na mipaka yetu. Katika mipaka ina maana kuna watu ambao tumekubaliana mfumo wetu wa utamaduni, lugha yetu, maisha yetu, mahusiano yetu yote yataendeshwa na sheria ambazo zinaongozwa na Mwenyezi Mungu, ambazo zinazoongozwa na Biblia, ambazo zinazoongozwa na neno au maandiko matakatifu ambayo tutayathibitisha yametoka kwa Mwenyezi Mungu, wapendwa. Kwa hivyo lazima panapokuwepo na ufalme. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu ni ule ufalme ambao yuko mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Iko mipaka, tunazungumzia taifa la Israeli na mipaka kabisa, ziko sheria ambayo ndiyo hii Biblia. Sasa Yesu Kristo akija, wewe una huu ufahamu, utaingia kutawala naye, utakosa, utaingia kwenye utawala wa mpinga Kristo usipoelewa haya maneno saizi. Kwa hiyo naomba uelewe, hii ndiyo maana ya ufalme wa Mungu. Namba zangu za WhatsApp hizi hapa, kama hujaelewa unauliza swali. Amen.